Bwana mtazamaji, bado nipo na dada la dada hapa, mrembo kabisa, mlimbwende mpeke mpeke, mtoto mbichi kabisa, akisimama kama amekaa, akikaa kama amesimama. Nataka tuende kwenye eneo moja la swala, umeishi nje kwa muda mrefu umekuja. Nataka uniambie faida za kuwa ng'ambo kwa muda mrefu. Na nini ulivyoondoka ukaja kitu gani? Tupe experience fupi ya kile kule England, nini ambacho kilikuvutia?
Faida ya kuishi nje ni kubwa. Kwanza mimi faida nazoweza kusema, sijui nianzie na shule niloishi ama nyumba nilokaa.
Anzia.
Faida ya nje ni kubwa. Kwanza upate kuona majirani. Upate kuona majirani. Mji wa baridi, chumvi ya nini?
Mambo chumvi.
Wewe hapa kwetu umeona mtu anaomba chumvi?
Sasa bezi hapo tunaona magorofa, tunaona hapo utasogea wapi? Mageti tuna walinzi na mbwa wakali.
Ehe, kwa hiyo faida ya nje hupati yale maneno mengi. Kwanza unajua kuna wakati nilikuwa na misi kurudi huku, kwa sababu Loveness ni mtu amezoea ukitoka. Mimi huwa nasema unaniona hapa naishi, lakini napenda sana maisha ya Uswahilini. Hujaniuliza kwa nini?
Kwa nini?
Mimi napenda wale wadada wa Uswahilini wanavoruka vijora matarumbeta.
Unapenda matashtiti, vurugu mechi, yani unapenda miguu ya kuku, tumbo tumbo, unapenda yale mambo.
Yaani mimi miguu ya kuku nakula, haijalishi naishije. Mimi nakula mguu wa kuku, nakula ugali, nakula mlenda, nakula dagaa, omena kule wa Nairobi wanaita. Kwa hiyo hata safari hii nilivyokuwa Nairobi nilienjoy sana kwa sababu nilikuwa nakula omena. Unajua nchi za Kiafrika kumbe tunatofautiana. Ukienda Nairobi unakuta baridi, una enjoy, unaweza kuona kama uko South Africa.
Kabisa.
Nini tunasema kule kidogo wenzetu Mungu aliwabariki, baridi lipo, sina maana navaa sweta.
Lakini sasa
Kwa hiyo naweza kusema faida za nje ni nzuri. Nje ni kuzuri by the way. Hakuna makelele, matatizo, sijui jirani kaja, sijui umegombania nini, mambo ya mapenzi wazi, na sana sana unapokuwa shule ndo raha zaidi. Umetoka chuoni umeingia hostel. Umetoka chuoni umeingia hostel. Kwa ukiingia hostel unakuta ni kwa baridi, watu ni wapya, marafiki wale ambao umewaacha kule ukutani nao tena huku, unaanza maisha mapya, hakuna makelele makelele wala nini. Kwa hiyo mimi nimejifunza vitu vingi. Sasa
Bongo lende nyumbani. Kabla hujaja Bongo lende nyumbani, kuna message, kuna comment nataka nisome moja imeandikwa Omoro anasema Kiswahili ni tamu. Amezungumza kwamba Kiswahili chako ni kitamu. Hawa ni wakati zako kutoka Kenya wengi sana hapo na vitu vinginevyo. Bongo kuna nini baada ya Bongo? Kwa umezungumza mtindo wa maisha wa UK, sasa unazungumza Bongo sasa.
Bongo jua, upigwe na jua. Kwa wale wanaokaa Uswahilini usutane, hapo ndo maisha ya raha ya kwetu Dar es Salaam. Yaani wewe ukija unavokuja ndo tunavokupokea na unavorudi ndo tunavokurudisha. Uswahilini kule sasa hivi tarumbeta unakuta mwanamke kule ndani mambo bwele bwele. Awe, ukae hapo umefungiwa.
Saizi kumtoa mwali, saizi kwenda kumsuta nani sijui.
Sasa
Saizi umekuja kausha damu, umekuja kuchukulia na yale ndio unayataka, unayapenda, ndio mambo unayataka.
yani mimi napenda sana maisha ya Uswahilini.
Mswazi kabisa.
Yaani mimi napenda maisha yale ya kawaida, kwa sababu sijue nafanya nini, naishi wapi, nipoje, nimesomea nini, nafanya kitu gani. Hayo ndo maisha ya Loveness. Mimi hapo wananiweka tu.
Bwana mtazamaji, hapo unaposikia unapaweka utaona kati zitapigwa na jamaa yangu, utaona eneo ambalo anasema amewekwa tu. Ni eneo la kijanja la kishua pazuri, gorofani, AC, wifi free, kila kitu kiko sawa sawa. Lakini anakuambia bwana, mimi huku nimekabwa kabwa, lakini natamani ningekuwa niko kule Manzese, TikTok, niko Vingunguti, niko Tandale, niko sijui, niko kule Mburahati na mambo kama yale. Ndio unayataka mambo yale.
Mimi hayo ndo naotaka. Mimi huwezi amini, nina gari lakini mimi napenda kutembea na hizi daladala.
Siwezi amini.
Napenda hatari.
Nini unakipenda?
Napenda tu ile kubanana.
Kubanana ndio kitu unachokipenda. Oya oya hatari. Bwana mbanano ndo anaopenda. Unapenda kubanana banana, mara umekanyagwa kiatu, mara umesikia bwana wewe sogea mbele, wewe rudi nyuma.
Mara mtu kaibiwa.
Mara mtu kaibiwa.
Yaani hayo ndo mambo napenda. Mimi kuna kipindi mpaka mamangu aliwahi kuniambia, wewe mdogo sana, au una shida gani? Nikamwambia mimi sina shida, najikuta tu napenda.
Au maybe nyota yangu, au kuna mzazi wangu alitoka Uswahilini, sijaelewa mpaka na itakuwa mimi ndio nimerithi wallahi.
Inawezekana mzee alitoka kuna mmoja wewe ndo umerithi bila kujua.
Kuna inawezekana katika wazazi wangu mmoja ni Watemeke, lakini anajificha tu aje kuniambia, kwa sababu mi napenda mambo ya Uswahilini. Mi ndugu mtangazaji, naweza kukwambia mimi ninaweza kuja kwako kaniambia labda sikupikie nini, nakwambia mimi nipikie ugali dagaa mlenda. Yaani ndo maisha yangu,
Kumbe nakuweza.
unaniweza kabisa. Afu mi napenda kula.
Na mimi napenda kula.
Ah, we tuweza.
Tumewezana. Baada ya kula sasa kuna kula na afu kuna unaenda kulala.
Ehe.
Nataka uniambie kitu kimoja.
Mm.
Status ya mama. Mama umezungumza, baba umezungumza.
Mm.
Mama bado yuko Uingereza?
Yes.
Yeye ni raia kule au yeye anarudi nyumbani pia kuja kutembelea ndugu nyumbani?
Mm.
Na baba yuko wapi pia? Hebu nieleze kidogo kuhusu mama na baba wako wapi? Mama kama baba yuko kama hayupo. Chochote niambie tufahamu kuhusu baba na mama.
Ah, okay. Mimi wazazi wangu wapo. Mama yangu ni raia wa kule, na huwa mara nyingi anatuambia mimi rudi Afrika, mimi ni baridi, kila kitu ni baridi. Lakini babangu ni mfanyakazi, sitotaja kazi yake.
Unabeka pazuri.
Ni mambo ya kifamilia. Kwa hiyo wazazi wangu wapo, nashukuru Mungu tunaendelea hivyo hivyo, japokuwa kuna changamoto za hapa na pale, wazazi wote hamwezi mkaishi pamoja, vitu kama hivyo, lakini nafurahi kwamba ni watu ambao bado wapo wananisapoti.
Nini unakipenda ukiwa na mzee? Nini ambacho ukiwa na baba pamoja na yote unasema baba yangu bwana kwenye uwili sana.
Mbona nizungumzie nini napenda nikiwa na mpenzi wangu?
Nakuja naanza kung'ata kimoja kimoja. Basi ni kwamba kwa shemeji lazima tukaguse.
Mimi babangu kwanza nampenda ni mpole, alafu sio muongeaji. Unajua, sio mwaka jana mimi nilipata mkosi sana, sasa hivi ndo nimebakia mtoto wa mwisho wa mama. Nilipata matatizo, brother yangu alifariki, lakini namshukuru Mungu sasa hivi narecover, mambo yanaendelea, ndo mambo ya kidunia. Kwa hiyo mimi napenda familia yangu ni wapole. Sisi pole sana.
Mama pia ni mpole.
Yaani hawezi kuongea. Mimi mamangu akisikia unabishana nakwambia achana, mwachie Mungu. Mwachie Mungu, ndo kauli ya mamangu. Anaga mambo mengi. Lakini sasa mtoto ndo ana damu za Kiuswahilini. Sasa zingine namuulizaga, au pengine mimi babangu alisingiziwa, sijui. Ni siri ya mama yake, nikimuuliza atanipiga.
Kabisa. Bwana kule tuna marafiki ni wengi sana. Bwana LOVENESS ana marafiki wengi, yuko live TikTok pale anaendelea kubalua balua pale. Anasema tunabaluza na naona watu ni wengi wa Kenya, watu wengi sana. Nini unachokipenda kwa shemeji? Kwa huyo unasema kwani mbona sijamuuliza? Tunamuuliza sasa. Tunamuuliza kijeshi. Unapenda nini kwake? Unaona maneno hayo? Cheko lako.
Yaani napenda nini
Cheka nene mwanya. So cheka tu.
Ngoja mtangazaji usifanye hivyo. Mimi
Nini unachokipenda kwa baby, kwa mpenzi wako? Nini ukiwa naye enjoy? Nini ambacho unasema yes, huyu sasa ndio mwenyewe baba la baba.
huyu wa sasa hivi.
Ni huyu sasa hivi. Wewe.
Mimi si nimesema niko ulisema ulisemaje?
Wewe. Uko single.
Ngoja niwaambie bwana.
Tuambie bwana, tuambie kwa sababu watu wanakutazama alafu comment zitakuwa nyingi, watu wataomba namba ya simu.
Ngoja tu niseme kwamba mimi ninachopenda si kwamba wasaidia. Mimi napenda kudeka. Mimi nadeka. Mimi napenda sana kudeka deka, kudekezwa, yani ndio mambo yangu yani.
Yaani wewe kudekezwa dekezwa, kupetiwa petiwa.
Kudekezwa dekezwa. Nikilia nibembelezwe.
Sio bwana.
Sio tena nimelia uniambie mimi nataka unibembeleze. Mimi unajua, ngoja niwaambie kitu ambacho watu hawajui kwa LOVENESS, mimi sio mkubwa wa hivyo.
Nani kasema mkubwa?
Unanielewa? Kwa hiyo mimi sasa hivi ndo naacha ule utoto. Zamani nilikuwa na utoto mwingi. Mimi zamani nilikuwa na uwezo wa kuwasha gari langu nikaenda nikakesha kwenye klabu mpaka asubuhi. Mwanzo hapo kuna watu mimi wananijua
Tena wanakuja kindakindaki.
kindakindaki. Mimi ukiniuliza fulani namwambia huyu ananijua. Mimi michezo yangu sasa hivi ndo nimeacha. Lakini zamani mimi nakesha na kesha na mimi kurudi nyumbani kwangu jogoo. Na pia nilikuwa na maamuzi kwamba mimi kitandani kwangu siwezi kulala. Nataka nilale hoteli. Yaani ndio maisha yangu ya mwanzo. Kwamba nyumba ninayo lakini nitaenda kukodi hoteli nyingine Hata ya dola 50 nilala. Naona nikilala nyumbani kwangu mimi nitaumwa. Kwa hiyo sasa hivi nashukuru Mungu,
Sawa.
nimekuwa, utoto umenitoka.
Kwa hiyo huyu LOVENESS ni kinda kabisa, bado mteke. Anasema zamani alikuwa anaweza kutoka nyumbani akaenda kwenye bata 2000 na
Na sio zamani sana. Mimi nimeanza hizi tabia ilikuwa kama mi 2020 hapo. Mimi nilikuwa na uwezo wa kusema natoka hapa, nikitoka nje na kuja Afrika, sili nyumbani naenda kula Bagamoyo. Yaani usiniambie chochote. Mpaka Bagamoyo.
piga mambo yako
Wewe LOVENESS huyu. Yule wa kipindi kile boti lazima nipande na bodyguard, yaani asimame tu nimuone.
chakara.
Kwa hiyo nimekuwa sana sana.
Bwana, ile kimeumana. Kwa hiyo sasa hivi umekuwa mkubwa sana. Lakini unachokipenda nyumbani wewe, wala mtu asihangaike na kuletea mazawadi makubwa. Furaha yako wewe ni deko tu.
Basi.
Hata ukijing'ata bahati mbaya mtu akwambie pole. Hata mlango ukijipiga paa mwambie wewe pole.
Pole tu.
Si ndio? Mara mtu akikudekeza wewe raha mstarehe.
Naam.
Naam.
Mimi naweza nikasema hata zile benki nitakupa wewe kadi zangu zote umiliki. Kwa sababu ukinidekeza, mimi kazi yangu nitakuwa nakufanyia wewe tu. Sio shida zangu.
Kwani mganga mzuri anapatikana wapi? Tamcheki mwanangu Mwafrika atanielekeza Tanga kwao Bagamoyo ndio waganga wazuri.
Amganga Bagamoyo.
Basi pia aweze kunisaidia kule kwao Tanga muweze analetea machungwa tu.
Hamna shida.
Mwisho kabisa tumeona juzi Dodoma Kija cha Morogoro Road traffic ilipata mshangao.
Pata shida sana.
Gari za Dar es Salaam nzima za Morogoro za mikoa yote ziliandamana kwenda Dodoma.
We.
Mkutano wa watu wa CCM ambao mwenyekiti Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu, mama yenu pia ni mama zenu kabisa, Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ndio. Ndio.
Na tumeona Mzee Wasira akapata nafasi kwenda kusaidia kama makamu wake, na Mama Samia atakwenda na Nchimbi ndio anakwenda kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu mwezi wa 10, kapewa mgombea mwenza binafsi.
Kitu kama hiyo.
Wakati naona pale naona wanawake walinawiri sana kwa wasanii, wadogo zako, dada zako, rafiki zako pale. Nataka uniambie kuhusu Mama Samia Suluhu kwa nafasi ya kiongozi mwanamke wa taifa letu, umebahati namna gani, lakini unaiona wapi taifa Tanzania na unakiona wapi Chama cha Mapinduzi chini ya utawala wake?
Mama mitano tena. Nadhani mnaona mabarabara. Flyover kwa wingi. Sasa hivi tuna treni ya umeme. Tusichague vibali tunapata vya kwenda China huko Gansu. Tufanye biashara, wanawake tusilale. Mama mitano tena. Mimi niko CCM, bali nampenda sana mamangu Mama Samia kwa sababu ni mtetezi wa sisi wanyonge. Anajua nini mnyonge anataka. Anajua nini wapi afanye sisi tunyenyuke. Kwa hiyo kwanza mimi namshukuru sana Rais wa Tanzania. Hana mambo mengi, hana ubaguzi kwamba we huna unacho. Unachopeleka dawatini atakusikiliza na atakutatulia. Tunajua kuanzia wafanyakazi wadogo mpaka wafanyakazi wakubwa, raia wa kigeni mpaka wa kwake wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo tunafurahi. Unakula burudani, nchi yetu ina amani. Hakuna sijui mambo ya nini nini nini, hapana. Sasa hivi Dodoma tunaenda 37,000 tu. Nani alikuwa na mawazo hayo? Katoka baba wa nguvu, tumeingiza mama wa nguvu. Kwa sisi wanawake tunasema tupendane. Mama amepita bila kipingamizi. Mimi nasubiria tu nivae nguo yangu ya kijani, Mama Samia suti. Nishaishonesha mpaka sasa hivi iko kwa fundi kule Temeke. Nimemtafuta fundi wangu pambe. Nimemtafuta fundi pambe sana. Kijani juu, chini nyeusi.
Wacha.
Pochi kama unavyojua.
Halo.
Kichwani nataka ninyoe upara ili ninapoenda kwenye kura wajue mimi nampenda kindakindaki. Sije niweke na rangi ya kijani, nitajishauri.
Kichwani. Mtu alishauri.
Lakini Mama Samia suti mpaka sasa hivi niko nayo. Natamba nayo. Mkoba wangu ninao pembeni. Kwa nasubiri tu dekilia, natoa Mama Samia yangu suti, nimevaa tibulingi siku hiyo Uswahilini.
Binti Mikoroshini. Kuwa na rais mwanamke imekuinspire kwa kiwango gani? Kuona unaweza kufanya vitu vingi kwa wanawake wenzako?
Imenifanya yani kwanza Naweza kusema najisikia amani kwa sababu najua niko na mtetezi na ni mwanamke mwenzangu. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na mtetezi mwanamke mwenzako. Unafeli wapi? Ukitaka kuonewa, yeye atasimama kama mwanamke mwenzako, lazima atakutetea tu, hata kama ulikuwa na makosa. Wewe kuona wapi? Mimi nalia, mume wangu kaniacha, alafu mtu asinionee huruma, mimi mwanamke nalia, akakuonea huruma wewe mwanaume ulokaa, nitasikilizwa tu. Kwa hiyo tunajivunia kuwa na mama, na mama anajua, anajua, anajua tena. Sisi ndo watoto wake, tuko pamoja na yeye, kura tumeiandaa vizuri. Mama alirelax, alipo anywe maji, alale usingizi mzuri, ajue si wananchi wake tuko pamoja na yeye, tunapambana na tutasimama alipo tupo. Likipigwa sasa hivi Dodoma, hata kama nilikuwa sina nauli ya basi, nitatafuta nikope, ninyang'anye, nifike, kwa sababu najua mama anajua nini nataka, sehemu gani atanisimamia, vipi ataweka watu, vipi tutafika nchi fulani. Mama anaweza. Acheni tumpe sifa zake, mnyonge mnyongeni haki yake.
Chukua juisi.